Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ujumbe wangu kwa Waislamu wote popote walipo duniani, ndoto ya Waislamu leo inaanza kuendelea. Sadaka iliyochangiwa na ndugu zetu Sheikh Suleiman pamoja na Sheikh Mohamed Kanjali, sadaka ile ikakuwa ni yenye lengo la kuweza kutoa kwa minajili ya ndugu zetu waliotangulia makaburini, tukiwa na maana ni sadakatun jaria. Machache ni haya, na tazama namna masjidi hii inavyoanza kung'ara, inavyoanza kupendeza. Tazama video clip ya mwanzo namna ilivyokuwa, na tazama video clip ya pili, tayari tukiwa tunaanza sasa kuweza kupaka rangi, tukiwa katika hatua ya kwanza, na tutakuonesha mpaka hatua ya mwisho. Mama yangu kutoka Asiatic ameingiza mifuko yake jana, nimesema Mungu akulipe kila la kheri, na yote tunayoyafanya yote haya ni mimi mwanao Hamza Mahane, kwa uchache na udogo najitahidi kadri na hali kuweza kukufikishia sadaka yako hii ambayo unaiona mafundi wakiwa wanapaka rangi ndani ya masjidi. Kumbuka, yoyote ambaye atakayeweza kuipamba masjidi hii, basi Mungu pia naye atakuja kupamba kaburi lako. Ukiwa hai duniani, Mungu atalinda maisha pamoja na biashara zako. Namba yangu ndiyo hapo inayopita hapo, Limikashi. Unaweza ukaingiza sadaka yako kodi ya Limikashi, unaweza ukaingiza sadaka yako mpaka tuhakikishe zoezi hili tunalimaliza vizuri. Mchango uliofanyika si mkubwa wa kuweza kulimalizia hii. Ripoti ya mafundi wananionyesha kwamba tunalazimika kutafuta zingine mifuko mitano ya kila mfuko mmoja ni 35,000. Bimaana tuna shida ya mifuko mitano ili tuweze kulikamilisha hili. Amini ndugu yangu, yote tunayafanya haya, malipo makubwa ni kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namshukuru Mungu nikiwa miongoni mwa watu ambao nimesimamia kisima hichi ambacho unachokiona hapo kinatoa maji. Masjidi hii ilikuwa haina maji ya kisima, lakini nikasema kwa uchache na udogo wangu naweza nikaipaza sauti kwa wacha Mungu, naweza tukatia nguvu ili mradi kisima kipatikane. Baraka zote hizi tutaraji malipo kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye Mola ndio atakayeweza kutulipa. Bado tunaendelea, namwomba Mungu anilipe na kulipe na we ili tulifanikishe hili. Bismillah.
Al Huda, mwongozo wa jamii.